Baada ya kumaliza kuzungumza na moja kati ya Watanzania ambao wamekwenda kutoa maoni yao, lakini nipo na Mtanzania mwingine hapa kwa mkono wangu wa kulia ambaye atakwenda kuzungumza naye kutoa maoni yake kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili hususani 4A9 ambapo ipo chini ya TR Msigwa, ambapo timu yake nzima ya 4A9 ipo mtaani kukusanya maoni ya Watanzania. Sasa tunaenda kusikiliza maoni ili ya kujua nini wanashauri, nini maoni yao. Blaza, habari?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Habari za kwangu ni safi. Unaitwa nani?
Naitwa Placidus Alois.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Kibaoni.
Na hapa Kibaoni unajishughulisha na shughuli gani labda?
Mimi najishughulisha na ufundi aluminium.
Vipi biashara kwa ujumla unaionaje?
Mungu anasaidia, tunapata. Tunachokipata ndo tunashukuru. Kwa hiyo tukipata kidogo tunamshukuru Mungu, ndo hivi maisha yanavyoenda.
Sawa, labda ningependa kufahamu wewe unaelewa nini kuhusiana na 4A9, dawa hii ya asili ambayo ipo chini ya TR Msigwa.
4A9 I said ni story kidogo, lakini napenda kwanza kumshukuru aliyogundua hicho kitu, kwa sababu ni miaka mingi nilikuwa namsikia huyo Dr. Msigwa, sijawahi kuonana naye, na kuna ndugu yangu, kaka yangu kabisa, mzaliwa wa tumbo moja, aliweza kutibiwa kwake. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, utumbo kwenye utumbo mdogo. Lakini baadaye tukapata ushauri na watu kama bwana, kuna dokta anaitwa Dr. Msigwa, yupo anapatikana Ifakara. Kakangu ametokea Mahenge, alikuwa anasumbuliwa na tatizo hilo kwa muda mwingi sana, mpaka inafikia hatua alikuwa anakosa hamu ya kula na nini. Baada ya kushauriwa na mtu kama bwana, kuna dokta anaitwa Dr. Msigwa, tuliweza kujitafuta tukapata chochote, tukamsafirisha ndugu yetu, tukaja nayo hapo, akapokelewa na akapata matibabu. Na toka amepata matibabu, toka amerudi, alikaa hapa kama mwezi mzima. Alivyotoka hapa kurudi nyumbani, maanake mpaka sasa naona hali yake imetengamaa kabisa, anaendelea vizuri na anaendelea na shughuli zake za kila siku.
Sasa kutokana na hicho ambacho umekielezea, ndugu yenu alikuwa na matatizo, una kipi sasa cha kumwambia Dr. Msigwa, maoni yako kwa ujumla?
Kwa maoni yangu mimi, kwanza napenda nimshukuru sana Dr. Msigwa na nizidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho alichokuwa amempatia yeye. Yaani kwetu kama ni ukombozi, kwa sababu sikutaraji kama yeye angeweza kugundua kitu kama hicho. Kwanza ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi niendelee kumwombea tu aendelee na tiba hiyo.
Sawa, timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni. Je, kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kuiona labda timu kutoka mahospitalini au kwa wataalamu wengine ambao ushawahi kuiona ikipita mtaani kukusanya maoni juu ya 4A9?
Kwa upande wangu hapana, sijawahi kuona kitu kama hicho.
Nini sasa unawashauri wananchi ambao wapo huko mtaani na wanasumbuliwa na matatizo?
Mimi ushauri wangu kwa wananchi wote wanaonisikiliza na wanaonitazama, ushauri wangu mimi, tusizalau mitishamba, tusizalau dawa za asili. Dawa za asili ni dawa ambazo zina umuhimu wake. Mtu ambaye anayezibeza manake halijampata tatizo. Lakini kwa ushauri wangu mimi naomba kama unamsikia kama tunavyomsikia Dr. Msigwa. Dr. Msigwa wengine wakawa walikuwa na mzalao, na kumzalao kwa mtu kwa sababu halijampata tatizo. Kwa ushauri wangu tusizalau. Kama kuna kitu kinakusumbua, unahangaika, hujapata nafuu yoyote, jaribu kwenda kwa Dr. Msigwa, anaweza kukusaidia tatizo lako na ukapona kabisa.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.